Shirika hili la kimataifa la uhamaji Tanzania IOM kwa misaada yao ambayo wanatupa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali katika hili eneo la kuimarisha takwimu za wahamaji.
Mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar, Mayasa Mahfoudh Mwinyi, amesema mashirikiano kati ya ofisi yake na shirika la kimataifa la wahamaji ni jambo la muhimu sana kutokana na kuwa na takwimu za wahamaji nchini. Hayo ameyasema hapo ofisini kwake Mazizini wakati akipokea vifaa vya tablets kutoka kwa shirika la uhamaji kwa lengo la kuimarisha ukusanyaji wa takwimu bora na za uhakika za wahamaji nchini.
Shirika hili la kimataifa la uhamaji Tanzania IOM kwa misaada yao ambayo wanatupa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali katika hili eneo la kuimarisha takwimu za wahamaji. Utakumbuka tushapata misaada mingi ikiwemo vifaa mbalimbali vya TEHAMA. Tayari shirika lenu linatusaidia katika kuhakikisha tunaimarisha takwimu za uhamaji. Sasa hivi tuna mtaalamu ambaye anafanya assessment na hatimaye tuwe na profile ya uhamaji. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa kwetu sisi na tutafarijika sana kwa sababu tutakuwa na hizi takwimu za uhamaji ambapo hapo nyuma hazikuwa zikiimarika zaidi.
Amesema vifaa hivyo vimekuja wakati mwafaka kutokana na kuwa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kwa sasa inatumia teknolojia mpya ya tablets katika kazi zake za ukusanyaji wa taarifa kwa sensa na tafiti mbalimbali badala ya mfumo wa zamani kwa kutumia karatasi.
Mtakapotukabidhi hapa hizi simu au tablet ni muhimu kwa wakati huu katika ofisi yetu. Kwa mfano sasa hivi tunaanzisha hizi uimarishaji wa takwimu katika taasisi au vituo mbalimbali vya kukusanyia hizi takwimu. Kwa hiyo badala ya kutumia zile karatasi kupeleka kupeleka, vitatumika hizi ili kwa ajili ya kukusanyia. Kwa hiyo itarahisisha ukusanyaji pamoja na uwekaji wa taarifa hizi.
Naye mwakilishi wa shirika la kimataifa la wahamaji Tanzania kanda ya Zanzibar, Sara Abdallah, amesema shirika lao linafarajika sana kwa mashirikiano ya kufanya kazi na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, ambapo kwa sasa wamekamilisha kufanya utafiti wa wahamaji uliochukua muda wa miezi mitatu.
Naomba muweze kupokea simu hizi au tablet ambazo tulizitumia kama msemaji wa awali alivyosema kwamba tulizitumia katika ukusanyaji wa taarifa kwa mashirikiano baina ya shirika letu IOM pamoja na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Utafiti ule umekamilika ambao ulikuwa ni wa muda miezi mitatu, ilikuwa ni mwezi wa 10 mpaka wa 12 mwaka jana 2020. Hivyo tukaona ni vyema kutokana na mashirikiano yetu ambayo tuko nayo tuweze kuzikabidhisha hizi katika ofisi hii ili ziweze kutumika kwa matumizi mengine ya ujenzi wa taifa letu. Kwa hayo machache, napenda kumalizia kwamba IOM inashukuru sana kwa kuendelea kufanya kazi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, unadhani hatua hii itaweza kuleta mabadiliko makubwa katika taasisi hii? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.